Ukitaka kuamini kwamba tunamaanisha.
Power Dynamo.
Sasa Power Dynamo ni swala la muda tu. Kwa hiyo ukitaka kujua namna ambavyo tunatoboa, na sisi tunapokuja swala la mashindano ya Kiafrika yoyote, mnyama hapo uaga anabadilika. Kwa hiyo sisi, mimi na furaha lakini sijafurahi sana kwa sababu Al Ahly sio chaguo langu, tushamzoea. Tushamshika sana sharubu, tushacheza naye sana. Kwa hiyo wangetupa Mamelodi, yani kuna namna mnaweza mkapeleka maombi wakatubadilishia tukapa Mamelodi Sundowns. Huyo ndio mtu ambaye tunamtamani sisi.
Amuoni kama Al Ahly amewekwa kama njia yenyewe, mkisha mfunga pengine mtaenda kukutana na Mamelodi.
Wangetupa kwanza tukaanza kumtoa kwanza Mamelodi Sundowns. Wangetupa kwanza huyu, yani lakini hamna namna, tumepokea kwa masikitiko, tumepokea, hamna namna, tutacheza basi, tutafanyaje? Tutafanyaje, ndio imekuwa sasa, lakini pendekezo letu kubwa lilikuwa kwa Mamelodi.
Al Ahly ni mabingwa msimu uliopita kombe la klabu bingwa barani Afrika. Nyi kwenu hii haiwatishi labda kwa sababu wale ni mabingwa?
Kaka, tutake radhi tutishe na Al Ahly kwamba ndo mara ya kwanza kucheza naye, kwani wakati tunacheza naye alikuwa si bingwa? Ndio giant wa Afrika.
Alikuwa bingwa mtetezi
Alikuwa bingwa mtetezi.
Yule ndo giant wa Afrika. Ana takriban miaka 10, yani yeye ndio kinara wa hili kombe la na mwenye makombe mengi, lakini akija kwa Mkapa anakufa vile vile.
na ndio mwenye makombe mengi.
Yaani safari hii tutakachokiongeza ni idadi ya magoli. Ila kufa lazima afe. Sio kufa kufa, yani kumfunga lazima tumfunge.
Kivyo vyote
Yani kwa namna yoyote. Na wao wenyewe wanajua, na naamini kabisa mioyo yao imetikisika. Yani wameingia baridi.
huko alipo sasa.
Yani sisi mechi tunamaliza hapa. Yani siku hiyo kaka, hata kama utakao utolewe kafara tutakutoa. Ili mnyama aende sana. Akisha nchi.
Mechi mmemaliza hapa.
Yaani lazima iishi hapa na sio kwa goli moja, kwa sababu Al Ahly wamezoea kwamba akija hapa ni goli moja. Sasa safari hii tunakuja na mfumo tofauti kama ambavyo tumesajili kikosi cha tofauti. Sawa sawa. Kwa hiyo safari hii afe beki afe kipa, Al Ahly atakufa si chini ya goli 3.
Hapo umezungumzia swala zima, nimeziona saba.
Umeziona zile za Oloya zile? Tutatafutana kaka.
Hapo umezungumzia idadi ya magoli, kuwafunga magoli mengi. Kwa sasa hivi upande wa pili imeonekana kwamba wao ndio wako bora zaidi kupata magoli mengi ya kufunga. Nyie Simba imeonekana kama safari hii kidogo kama vile mnashinda 2, 3, 1.
Hivi kwani hamwezi mkifanya interview bila kuwataja hao watu?
Maswali.
Yaani hapa nazungumzia mechi za wanaume. Yaani wao wapo kwenye mashindano. Wanahusika.
Tumezungumzia idadi ya magoli mengi.
Wanahusika, wapo.
Kutokana na swali lako, jibu lako umejibu.
Kwa nini hujasema kwamba Al Ahly wana idadi nyingi ya magoli au Mamelodi walikuwa wanafunga magoli mengi, umewaingiza hao? Hao kama hawapo hawana stahili, hawana hadhi ya kuzungumziwa hapa.
Kipimo tosha, lazima mtaje mtani wako.
Hakuna. Kwa nini mtaje? Yaani nyinyi ndio mnaforce ni mtaje.
Ni mtani.
Sisi hatutaki tumtaje kwa sababu hahusiki. Kama yupo tungemtaja, anahusika. Yupo. Kwa nini mnalazimisha pilau liwe kande?
Ni mtani.
Kaka, maharage maharage, pilau ni pilau.
Tuende kwa jibu lako.
Usiforce. Kuna jibu lako siwezi kukujibu kwa sababu umenifananisha watu ambao hawapo. Kaka, hizi mechi za wanaume sio wavulana.
Wanaume
Hizi mechi za wanaume sio wavulana. Sasa kwa nini unajumuisha wavulana afu na kaka, hebu tutake radhi kidogo. Sema hivi labda Al Ahly anafunga magoli mengi, sijui labda labda sema TP Mazembe, labda Esperance Tunisia ile, sijui Mamelodi Sundowns, Wydad Casablanca.
Mamelodi.
Yaani hao ndio watu ambao mnatakiwa yani of course kaka. Sasa wewe unataja vipi watu ambao kwenye mashindano hawapo?
sio mtani.
Unajisikiaje kama shabiki? Aishi Manula amerudi uwanjani, Kramu anazidi kuchanganya, Philip na Mwarabu pia.
Mwarabu umemsahau. Yaani safari hii kazi wanayo. Safari hii tutatafutana. Yaani kuna timu zitaleta timu uwanjani. Na mpaka sasa hivi Al Ahly sasa hivi wanasoma sana dua. Na wanalaumu sana CAF, kwa nini wamewapa Simba?
Dakika chache tu zimepita.
Kwa sababu wao wenyewe walikuwa wanafuatilia draw, si ndio? Wao wenyewe wanajua. Wanajua mziki wa mnyama.
Oh, wanaujua.
Saa 10 kamili pira linapigwa pale.
Hii
Watachagua uwe mpira wa jua au wa mvua. Na vyote vyote tunawafunga.
kwenu hii kuwa ndio wafunguzi wa haya mashindano. Mchezo wa kwanza utapigwa hapa katika ardhi ya Tanzania. Hii kwenu mashabiki wa Simba mmelipokea vipi? Maana kwamba wageni wengi watakuwepo hapa.
Kwanza ni heshima kubwa, ili uone ni kwa namna ambavyo ndio maana kukatalia kabisa, yani kufananisha pumba na mchele. Yes, ni heshima kubwa kwa nchi na ni heshima kubwa kwetu Simba Sports. Si kila mtu anapata hii nafasi. Tumepata sisi, timu ziko nyingi, tupo timu 8. Mashindano yangeweza kwenda kuzinduliwa hata Kongo, hata Egypt kule, umenielewa? Lakini wameleta Tanzania. Hii ni heshima kwa klabu ya Simba Sports na tunajivunia. Na sisi kwa kuto kuangusha CAF, tukiwa kama malast born wa CAF. Anasema umemaliza. Malast born wa CAF, huyu kamaliza. Niendelea, umemaliza. Muangalie hivi. Malast born wa CAF. Hatutawaangusha CAF.
Hamtaangusha kaka.
Tutawahakikishia kwamba Al Ahly anakufa kwa Mkapa.
Yaani lazima tuende safari ambayo inakuja mbele yetu.
Safari ya kusonga mbele ipo.
Kaka, yani mimi ningepewa inyumba
Enyimba
ningekasirika inyimba.
Enyimba.
ya Nigeria.
Ningekasirika sana. Ningekasirika kwa sababu
Kwa nini?
Sio kumotosha kweli.
yes. Hata Al Ahly, lakini
Wana historia kubwa sana lakini katika soka la Afrika.
hata hapa Tanzania kuna katimu kana historia, lakini historia yao ndo kama hivyo.
Ya hapa hapa.
Hapa hapa nyumbani.
We kila timu unaona mngepewa mngekasirika. Umesema
Mamelodi ndio mtu ambaye mimi nilikuwa namtaka kaka.
Hebu tumalize na hili KyMziwanda. Mashabiki wengi walikuwa wanatamani kuwa na Mamelodi Sundowns. Unadhani kipi labda mmekiona kwa Mamelodi?
Kaka huyo ndo mkubwa ambaye yani watu yani Al Ahly alimfunga Mamelodi au alipigwa?
alipigwa.
Alifungwa.
Alifungwa nje ndani.
Alifungwa. Yaani sisi unajua sisi tulikuwa tunataka hivyo. Yaani kiukweli Al Ahly tumeshamzoea, yani tumeshazoeana sisi na wao. Tupate ladha mpya kidogo, tumkande mtu mpya. Tupate ladha mpya tumkande mtu mpya kidogo. Sio umenielewa? Lakini hamna namna, ndio limeshatokea, ndio imetokea, tutacheza na tutawafunga pia vile vile. Yaani swala la kufunga Al Ahly kaka, kama kuna kijana atakao wewe hata kutolewa kafara tutakutoa ili mnyama ashinde. Kuna ubaya?
Ubaya utakuwa.
Ah, utakuwepo wapi? Ah kaka, utakuwepo wapi?
Tumalize na hili KyMziwanda.
Nchi ipate heshima.
Tumalize na hili KyMziwanda. Rai kwa Mheshimiwa Rais Samia Dr. Suluhu. Mzigo aweke
Aweke mzigo wa kutosha na kama inawezekana atupe hata ndege.
ili muende Misri.
Mimi huyo kwenye dirisha la ndege. Yeye. Atoe ndege. Yaani akipigwa Al Ahly tupande tupewe ndege, twende.
Misri.
Na kama pia atatoa pia fresh, sisi tutatoka tu.
Wanasema msiende kutia aibu.
Sisi tena. Watafuta jingine.